Mtazamaji, tayari mwili wa Raila Amolo Odinga umeweza kupelekwa upande wa National Assembly, na kama vile nilikuwa nimekufahamisha, siku hii ya leo kutakuwa na state funeral upande wa Nyayo Stadium, mtazamaji wangu, mahali ambapo historia ya Raila Odinga itasomwa na watu tofauti tofauti watakuwa pale, watu wa familia pamoja na mtazamaji wangu kanisa pamoja na mtazamaji wangu viongozi mbalimbali watakuwa pale kuweza kutoa speech yao kwa niaba ya mwili wake baba Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, siku hii ya leo Nyayo Stadium. Lakini pia Profesa Kithure Kindiki, Deputy President, alikuwa amesema kwamba baada ya shughuli ya state funeral, mtazamaji wangu, upande wa Nyayo Stadium kutakuwa na body viewing tena ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu jana kulikuwa na furugu na kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanataka kuona mwili wa Raila Odinga lakini hawakuweza kuona. So siku hii ya leo kuna nafasi tena ya kuweza kuview mwili wa Raila Amolo Odinga kabla haujasafirishwa kuelekea Kisumu kesho, kwa sababu kesho pia kutakuwa na body viewing ya mwili wake Raila Odinga upande wa Kisumu, na baadaye jioni mwili wake utasafirishwa kuelekea Bondo, mahali ambapo Jumapili ataweza kupumzishwa huko Bondo, mtazamaji wangu. Kwa hivyo siku hii ya leo, mtazamaji wangu, mwili wa Raila Amolo Odinga utakuwa ama utakuwa unafanyiwa state funeral upande wa Nyayo Stadium, lakini baadaye watakuwa wanaruhusu watu kuweza kufanya ile, mtazamaji wangu, body viewing baadaye baada ya state funeral, mtazamaji, kulingana na maneno yake Profesa Kithure Kindiki.
Jakom alienda kwa Ruto akiwa ako na afya, akiwa ako sawa. Vile ameenda pale ndo baba ametuacha. Mimi sitaki kuspeculate sana, lakini atakwambia mwenye hata kwenda kwa Ruto ni swara, nuksi tupu. Unaenda huko una nyuri ama unapelekwa mahali pengine. I feel pain in my heart because Raila Amolo Odinga bado angekaa kwa msimamo yake na kosa kushikana na Ruto, today baba angekuwa alive. And I want to speak kama mtu mwenyewe alikuwa na support baba kabla niende DCP. Mimi ile time nilipingana na baba, ni ile time alijoin nani? Ruto. Kwa Kasarani tumekuja all the way from airport kuja kupea baba pole zetu. Na mimi leo hii naongea nikiwa na uchungu sana. Tumelia yetu yote, hata ile machozi tumelia baba haiwezi tumalizia ile uchungu tuko nayo. But kitu nitasema, baba ametuachia hope. Alituambia sisi kama vijana tusiwahi kufa roho. If you start something and fail, you must continue until iwezekane. Ya baba ilikuwa inawezekana. And I want to tell nani, I want to tell anybody mwenye anaweza kuwa amefanyia Ruto, Kasumba akidhani tutamfuata, tutamfuata. The spirit of Raila Amolo Odinga ni ya kutuambia tusimame na haki na kutetea demokrasia ya nchi.
Huyo ndo mwizi huyo, ukiona mtu anapanda
Hapo hapo.
Achana huyo kijana pande hapo. Panda, panda.
Mera we pimo wiwa bwana.
So mtazamaji wangu, watu wengi sana hapa nchini Kenya wanaendelea kumwomboleza baba Raila Amolo Odinga, na nimekuambia kwamba Raila Odinga, unajua kuna jina ambaye alikuwa anaitwa People's President. Raila Amolo Odinga alikuwa mtu ambaye amekuwa akipendwa sana na Wakenya. In fact, ukiangalia tu vile Raila Odinga alipoteza maisha yake na uangalie vile watu wameomboleza, nadhani kwamba tutakubaliana kwamba hakuna Mkenya ambaye amewahi poteza maisha yake na akaombolezwa vile Raila Odinga ameweza kuombolezwa siku hii ya leo. Hii inatuonyesha wazi kwamba Raila Odinga kweli alikuwa baba wa taifa, na hiyo jina ya baba hakuitwa kwa bila sababu. Raila Amolo Odinga aliitwa baba kwa sababu ya mambo ambayo ameifanyia taifa la Kenya, na ndio maana unaona wakati amepoteza maisha yake, kwa kweli Kenya imejua kwamba kuna mtu ambaye ameweza kupoteza maisha yake, mtu mkubwa, mtu maarufu, mtu ambaye kweli hakuwa ananunua watu. Unajua kuna sometimes unaweza pata kwamba mtu ana following kubwa, akienda Nairobi anafuatwa na watu maelfu, akienda Mombasa watu maelfu, lakini ukiingia nyuma ya tent unasikia kwamba sisi tulipewa elfu elfu tukuje kwa mkutano. Raila Odinga alikuwa ni mtu ambaye anaweza akaenda soko yoyote na hata bila kuwajulisha watu, lakini watu wakimuona tu wajitokeze kwa wingi tena zaidi ili kumuona Raila Odinga, na si kwamba ataacha hata 10, hataacha hata shilingi 10, lakini watu walikuwa wanampenda, ile upendo wa pure love, mtazamaji wangu, ile upendo ya ambayo mtazamaji wangu si ya kununua, upendo ambayo si ya kulazimisha, upendo ambayo si ya kujifanya, upendo ya ukweli. Raila Odinga alikuwa anapendwa upendo ya ukweli, mtazamaji wangu, na wafuasi wake wanaweza ama watu wa karibu na Raila Odinga wanaweza wakathibitisha hili kwamba Raila Odinga ni mtu ambaye alikuwa anapendwa cha ukweli kweli, si ile ya kujifanya, mtazamaji wangu. So siku hii ya leo atafanyiwa state funeral upande wa Nyayo Stadium. Jana tuliona Kasarani Stadium wakati mwili wake ulikuwa unafanyiwa viewing, watu wengi sana waliweza kuumia pale. Kuna baadhi ambao waliweza kupoteza maisha yao, na ni shughuli ambayo maafisa wa polisi walilazimika kutumia nguvu ili kuweza kuwagawanya watu, kuwatoa watu pale, licha ya kwamba maafisa wa polisi wamelaumiwa sana kwa kuweza kutumia nguvu na kuwaua watu wakati wanamuomboleza mtu mwingine. Hapa Kipchumba Murkomen kuna wakati alionekana jana akisimama na kuweza kuwaambia maafisa waache kufanya kile ambacho wanafanya, kwa sababu alikuwa anapiga piga tu risasi kwa hewa, na Kipchumba Murkomen akawa anasimama na kuwaambia waache kufanya hivyo kwa sababu hiyo ni kuonesha tabia mbaya, kwa sababu tunamuomboleza baba wa kitaifa na watu wengine wanaendelea kuuawa. Lakini niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na nitarejea na video zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Nyayo Stadium. Kwa sasa, bye bye.